E bwana, kuna hizi picha zimekuwa zikitembea kwenye mtandao wa Telegram, picha za Mungai Eve na uchi wa kwake. Watu wengi wamekuwa wakisema ni picha za ukweli, lakini mimi nimekuja hapa mbele yenu kuwaambia jamani, tusijaribu kuchafuliana majina. Hata kama uko na chuki na mtu, usiende pale ukatafuta picha za AI ama video za AI ukatengeneza na sura ya mtu fulani, sijui akijikwatua kwenye sehemu za siri. Jamani, hilo halifai, halifai hata kidogo. Hata kama unachukia mtu kiasi kigani, tusimfanyie hivyo Mungai Eve, kwa kuwa leo itakuwa Mungai Eve, kesho itakuwa mimi, kesho itakuwa mtu mwingine. Jamani, tusijaribu huo mchezo. Na Mungai Eve ameweza kukuja hapa akaweza kujitetea akasema hule si yeye. Hata kabla ajitetee, mimi nataka kuambia hivi, sio vizuri kuchafuria mtu jina na picha za sehemu za siri, alafu mnaziweka pale. Si juzi mlikuwa mmeweka picha za AI za Okiya Omtatah akimpiga busu Karen Nyamu the senator. Jamani, sijui huu mchezo wa kwenu umetokea wapi, sijui huu mchezo umeanzia wapi, lakini I don't support this. There is no even a single day nitakuja kusupport hizi tabia potovu. Hata kama ana dress aje, sijui kama anaongea vipi, hiyo ni yake, hiyo ni kasoro ya kwake, lakini isifikie ati hiyo kasoro ya kwake we tena umeanza kuichukulia advantage ukasema jamani, mi nataka kutrend na hii, mi nataka kumchafuria jina kabisa, niweke picha za ngono za pale kwenye mtandao wa kijamii. Hilo halifai. Sisi tunajua of late amekuwa akiongea kuhusu controversial topics sana sana, lakini hatuwezi fikia mahali ambapo unamuongelea hivyo kila saa. Haiwezi kuwa ati inafurahisha kila mara kwa mara ati inafurahisha. Jamani, hilo tunafaa kukomesha na lisikuwe likiendelea kwa sasa hivi. Jamani, isifikie kiwango fulani tumeanza kuleta chuki to that particular whole extent. Mara mnachora president akiwa uchi, mara mnachora hizo ni zao, lakini ma celebrities mmeanza kuwaulizia nini? Na hili halijaanza sasa hivi, lilianza kitambo. Tumekuwa tukiona picha za watu fulani ambao wanajulikana sana, watu wakitafuta content tu wanairusha pale Telegram, hey, sijui tu, but watu wangu, mambo na AI tunaelekea wapi kama taifa? Kwa kuwa kuna mambo fulani wa fulani lazima tuweze kujiuliza, hizi AI, artificial intelligence, inatupeleka wapi? Kwa kuwa tumekuwa tukifanya Photoshop mingi, tunafanya mastori zingine kibao mingi ambazo hazifurahishi, zinalenga watu fulani na kuwaleta chini. Watu ambao wamekuwa wakilengwa sana na hizi vita za mtandao, not only AI, ni politicians, alafu kuna celebrities. Wacha tuongelee celebrities ambao wameweza kuguzwa na hizi picha potovu. Kuna Nyako, mnakumbuka wakati fulani ambapo Nyako mwaka uliopita alikuwa na trend, sijui picha ya kinembe ya kwake imeonekana. Sasa mimi hata sasa hivi sijaijua maana hiyo kinesh ni nini. Kama kuna mtu anaijua tafadhali aweza kuniambia pale, lakini mimi silijui. Hata ukiniambia sitalijua. Sasa kuna hizo za Nyako zilikuja zikajaribu kumchafuria jina, although yeye ako na thick skin. Wakati aliweza kuatakiwa, yeye alirespond kwa kuembrace. Unajua ukitaka kumaliza moto, mtu akwambia wewe ni umbwa, mwambie jamani, mimi najua ni umbwa, hata naboeka sasa hivi. Ukimwambia mtu hivyo atasikia ni kama hata sijakutusi, yani una neutralize ile matusi ya kwake. Sasa Mungai Eve, msi expect ati akuje aseme zile picha ni za kwake, ati zile video. Ni video. Mimi sijui kama mmeziona, hata mimi sijaziona, lakini nazijua. Sitaki kusema nimeziona.
Juu mimi siendangi Telegram jamani, lakini najua kuna video kama zile. Na in fact, ebu, although it's a little so dirty to talk about it, lakini lazima tuiongelee. Ule mtu ambaye alikuwa amemphotoshop, si Photoshop hiyo, natumia AI. Alikuwa ametafuta mwili ambao unalingana na ule wa Mungai Eve. Samahani kwa hilo. Mwili mwembamba ambao huku juu kwa maboobs, kwa majigi hajabarikiwa, hata hiyo mwili haiko imebarikiwa. Sura ikawekwa hapo ya Mungai Eve. Sasa hata sasa hivi hatujui zile video ni za ukweli ama ni za uongo. Lakini hata kaa ziwe za ukweli ama ni za uongo, mbona mnalizisambaza? Si ni za uchi wa kwake? Mbona mnajaribu kumake na kuprove a point with those particular whole images? Sioni. Nimeona watu wengi sana hapo kwenye mtandao wa kijamii wameanza kumlaani, wanalaani vitendo za kwake, wakisema sijui hili na hili linafanyika. Ya tusiende ama tusipitie kwa hiyo njia tunataka kupitia. Hiyo sijafurahia. Sijafurahia hata kidogo. Bwana, nimeona watu wengi wameweza kulinyamazia, wengine wanaangalia mwenzao akichafuliwa jina. Mimi sitanyamaza. Mungai Eve si beshte yangu, lakini najua ni mtu ambaye ako na heshima za kwake. Na kila binadamu kuna ule wakati ambao watu wanajaribu sana kukuleta chini. Usiitikie. Unaweza badilisha mwenendo, lakini usikubali watu wakulete chini, wakushushe. Whatever he does, either ikuwe ni jambo nzuri, either ikuwe ni jambo mbaya, hiyo ni ya kwake, hiyo tumwachie. Lakini kuenda to that particular whole extent, mnatumia AI kusambaza picha za ngono, jamani, hiyo si nzuri. Si nzuri hata kidogo. You know? Na watu wanakuanga na malengo tofauti tofauti, lakini mi najiuliza, mwenye alisambaza hizo video alikuwa anafikiria namna gani? You know? But there's another thing about celebrities. Hii lazima nayo tuongee waziwazi. Mbona ukuwe na picha za siri ama uchi wako pale kwenye simu yako? Sio nzuri. Sio nzuri hata kidogo, hufai. Zile ni za ndani, ziweke ndani, wacha kuzipiga picha, wacha kurekodi video. Huo ni uchi wako. Jaribu tu ku make sure una protect in each and every particular way or in each and every particular manner. It doesn't matter. Lakini jamani, hivi karibuni tumeanza kuona ni kama watu wanaharibika. Watu siku hizi ni kama wanaharibika. Vitu zingine wanaweka pale kwenye mitandao hazifai. Like for instance, wewe ni celebrity alafu umeweka zile picha kwenye simu yako. Best yako anaweza chukua simu, aclone, atume hizo video, atumie watu fulani, wakuja wakuharibie jina. Pia simu yako inaweza potea ikiwa na zile video za uchi wa kwako, ikiwa na mambo ya siri. Mtu aende aichukue, aifungue, sijui afanye venye atafanya pale kwenye tarakilishi, aclone simu yako, zile vitu zote, file, documents zote ziende kwa alafu ziexposiwe kwa mtandao. Nakumbuka mwaka uliopita 2024 yani, kuna wakati huu ambapo Diana Bahati ameweza kutrend sana kwa kuwa kuna ile simu yake iliweza kupotea wakati wa harusi ya Boro Bespoke. You know? Wakati walikuwa wameenda hiyo harusi ya Boro Bespoke, simu ya Diana iliweza kuibiwa ama kupotea kwa njia nyingine. Diana alikuwa analia kila saa akisema, jamani, kama uko na hiyo simu iweza Bring forward. Sijui hata kaa aliweza kuipata, lakini mi najua iliweza kupotea na it can be used to cause harm to her brand. Sijui kama mnajua hivyo. Nyinyi mmeishi kuona watu kwenye mitandao, lakini hamjui mambo ambayo wao hufanya chini ya hema. They can be able to do a lot of things with that information through your phone. So mambo zingine tuziweke kwa simu. Picha za uchi wako ni za nini? Sasa umekaa pale alafu unajiona pale. Of course najua Mungai Eve aliweza kuziona zile video, akaona kama ni yeye, akaweza kuzilinganisha, akaona kile kitu labda inakaa kama yeye, lakini kuna maswali ambayo hata yeye kama mwanadamu naweza endelea tu kujiuliza, mbona likafanyika hili? Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.